Pata kupitia Channel 10 Plus na bila kusahau pia Magic FM.
Chop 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 chop.
Wakati huu endelea kutuandikia kupitia 0734 485006 na kwenye Instagram kule The One Ebi, ama nenda kwa Fani Hulilo na DJ Mrisho, unatupata hapo fresh kabisa.
Yup.
Bwana, nakubali sana sana wanangu wote ambao mnatutazama sasa hivi. Unasema One Love, show kali naangalia all the way kutoka Nyumbi Bombi Songea huku.
Ah, Songea huko eh.
Anaitwa Isa Mtono.
Metisha sana Songea, tuko pamoja Songea. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja sana Songea.
Hatari hatari hatari. Big the Big Mpiana, rais wa Ubungo Explosive International, anasema tuko pamoja sana ise, na enjoy tu mizuka. Bekalizer na kuona hapa mwanangu kupitia Instagram pale, sema tisha kabisa wanangu, na waelewa mpaka basi.
Yup. Bwana Queen Liz Official anasema tuko pamoja, tuko pamoja sana. Huyu anatokea Tabata.
Okay.
Queen Liz, big shout out kwako mami. Tuko pamoja sana.
Kolonigwa anasema anatokea maeneo ya Songea pale pia Mji Mwema, anasema tuko vizuri sana.
Wow.
Anasema hao vijana wametisha mbona. Kenny na kuona hapa tuko pamoja sana mwanangu. Ashura pia anasema ise hii show ni hatari.
Noma sana. Mangi One Fashion.
Woye woye.
Mangi One Fashion, tuko pamoja bwana. Tuko pamoja.
Endelea kutuandikia na kumbuka hapa show hapa hakuna kupoa.
Yep.
Tuko na wana ambao tuko nao wakati huu hapa, tutapiga nao story kwenye muziki wetu hapa wa Uswazi Uswahilini. Watajitambulisha wenyewe anaitwa nani na nani hapa. Tuanze hapa na brother
Kwa jina naitwa Balo Sela.
Balo Sela, hatari kabisa, na
Yeah.
Medi Voice hapa.
Medi Voice. Balo Sela pamoja na Medi Voice.
Balo kama balo. Balo inakuwaje?
Mchaka mchaka bro.
Mzuka mwingi?
Sana sana.
Unakimbiza au kinyonge?
Mchaka mchaka. Nakimbiza sana, sio kwenye kupambana safari ya mafanikio bro.
Lazima.
Lazima au kama kula za damu sana, inabidi uchangamke.
Hivi Balo, tangu umeanza kufanya mziki mpaka sasa hivi kuna matokeo chanya yote umeanza kuyaona?
Naam.
Yaani hata kwa uchache mafanikio kidogo hivi.
Nishaanza kuyaona mafanikio kwa sababu sio leo kusema kwanza kuimba mziki wa singeli, na umuhimu tu kufanya mabadiliko katika mziki wa singeli ili kufanikiwa. Ila mafanikio nayaona na mengi sana.
Okay. Hivi tukisema mafanikio kwenye muziki wetu wa Singeli, wewe kama wewe unatafsiri vipi na yapi?
Yeah. Mafanikio yapo mengi sana. Unajua unapofanya mziki pia unapokuwa na management na kusimamia mziki wako ni moja ya mafanikio ambayo umepambana.
Okay. Yeah, maana ukuwa nayo.
Maana ukuwa nayo, kwa hiyo unapata management mtu anakusupport mziki wako ni mafanikio pia.
Yeah.
Umuhimu kwamba Mungu kuzidi mafanikio mengine zaidi, yani moja ya mafanikio ambayo mpaka sasa hivi ninayo kwamba nimeshapata management, nipo chini ya watu, kwa ni mafanikio kwenye mziki.
Okay. Okay.
Naam.
Safi. Kikubwa mimi na imani kwamba ukiwa na muziki mzuri, meneja mwenyewe anajileta mwenyewe, maana hakuna hata haja ya kuhangaika na vitu kama hivyo.
Ndio maana yake, ndio maana yake.
Tunaamini una muziki mzuri.
Yaani meneja anaangalia sehemu ambayo anajua hapa kuna tobo.
Hapa kuna hela, hapa kuna hela.
Haya mwenzangu, na mimi ebi unaimba mabata wadogo wadogo. Na mimi si meneja gani atakuja ndugu yangu?
Wanakuja.
Awe!
Wanakuja tu.
We!
Okay, unaimba ladha, unaimba au unachapa bakora?
Yaani naweza kusema mziki wote naimba. Naimba laza, naimba bakora, yani ipo vizuri kote.
Safi. Safi sana.
Naam.
Na wengi tunaona sasa hivi tunakwambia muziki wa biashara ladha.
Ni laza kwa sababu nilikuwepo kwenye bakora. Ni mtu sana wa bakora. Kwa sababu tena unapobadilika pia kutaka hela, lazima ufuate mziki wa hela ndio utapata hela.
Okay. Kumbe kwa hiyo ina maana mmekimbia huko mmekuja kwenye hela.
Ipo hivyo. Sijakimbia kutokana na msanii, sikukimbia kutokana na idea ndo zile zile, umuhimu ule speed tu ya mwanzo. Ulikuwa unakimbia mchaka mchaka na kushusha pinchi na kwa slow, unaimba kitu kinaeleweka, kila mtu anakielewa.
Yeah, huko kidogo umepoa kidogo.
Ndio muziki wa sasa hivi.
Kwani niulize swali moja. Tungeendelea kule kule na kwenye bakora zetu, tusingetoboa?
Usingetoboa pia.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu bakora kama bakora kuna mashabiki wake wa bakora, na laza kama laza kuna mashabiki wake.
Ambao ndo tumeanzia huko, watu wengi walikuwa na chapa bakora.
Ndipo tulipoanzia, lakini sasa inabidi ufanye bakora ndipo unaangalia kuna maendeleo unayapata, kwa sababu wapo ambao wanafanya bakora wanapata maendeleo. Kwa upande wangu mimi nimeona bakora hainipi maendeleo kitu chochote yani. Zaidi ya kupata da ni kudharaulika tu na mpiga kelele.
Okay. Okay. Umesikia point hiyo?
Bana, mimi nimesikia point kudharaulika.
Zalaulika. Huku pesa. Eti wewe unazungumziaje mwanangu?
Mimi kama mimi kutokana na sina muda mrefu sana katika muziki wa Singeli. Yeah. Mimi kama mimi naimba ladha.
Ladha eh?
Mimi kama mimi naimba ladha.
Okay. Balala.
Yeah.
Hivi kwa nini wasanii wachanga ambao sasa hivi ndo mnaingia kwenye game, kwa nini mnadharau wale ma legend?
Kwa nini mnawachukulia poa mabrother wale ambao wametoka nao muziki kitambo? Wanalalamika hao. Dogo bwana anatuchukulia poa.
Tudharau sana.
Madogo anatuchukulia si namna gani vipi? Sema nini baridi tu. Inakuwaje? Kwa nini mnafanya hivyo?
Kwa mimi yani nasema sio kwa wote.
Kwa sababu mnawavimbia, mwashirikishi na nini? Yaani hamwapi ile heshima yao.
Sio kweli, mimi naweza kujibu. Sababu shipo vipi bro? Yule wa chini inabidi asaidiwe na mtu ambaye yupo juu. Unaelewa hilo? Kwa sema time mtu akiwa chini, sema time watu wa chini wengi sana. Sisi ndio ambao wanaotudharau wao. Sio mimi kumdharau msanii mkubwa ambaye kanitangulia kwenye game yetu kwa hivyo. Lazima mimi nitamheshimu yeye nipate vitu vizuri kwenye game.
Sasa sisi hutaki kuwa chawa, yani bro inakuwaje? Bro yani ile.
Na issue ipo vipi ujue? Watu wanasemaga uchao una faida, lakini uchao una faida. Mimi mmoja hapo naweza kusema uchao una faida. Ule uchao ule una faida
Hauna au una faida?
Una faida.
sana. Tena una faida sana sababu ujue muziki ufanikiwe bila shobo. Alafu shobo ndo uchawa.
Shobo mwamwamwa inaitwa hiyo.
Yaani shobo ndo kwa uchawa ujue. Kwa Kiswahili cha kisasa sasa hivi watu chawa cha nini ndo ile neno shobo.
Okay. Lakini watoboa. Tuna watu wanaoendesha magari, watu wanaonunua nyumba nini, uchawa tu.
Unatoboa sana. Ai, wanavimba. Sasa wewe sema utaki uchawa afu tuone sasa.
Jamani, nataka kuwa chawa.
Unataka kuwa chawa nani?
Chawa.
Kuwa chawa, kuwa chawa.
Nataka kuwa chawa na mimi nipate hela jamani.
Sikiliza hebi, sikiliza wazee.
Ongea ongea tu kila siku kibatini alafu
Yaani wewe unataka kuwa chawa, nisikilize basi. Wewe unataka kuwa chawa, lakini tatizo unataka kuwa chawa kilanda. Sijaelewa itakuwaje, hadi maumivu. Maana yule ambaye wewe umekuwa chawa wake, oya, oya, una buku hapo. Tena blaza.
Bwana bwana. Wakati mimi nakutegemea wewe sasa.
Haina noma, haina noma. Mmekuja kutambulisha ngoma.
Nimekuja kutambulisha kazi ndugu yangu, nimekuja kutambulisha kazi pia.
Safi, kazi inaitwaje?
Okay.
Mimi kutambulisha kazi naitwa Tatizo Wewe na Peja Malota.
Tatizo Wewe. Producer gani amegusa hiyo kazi?
DJ Marota hatari.
DJ Malota. Safi. Ina video tayari?
Mtumbadi huyo.
Video soon, sababu ujue ndio maana nikasema kutoka nilipokuwa mwanzo na nilivyo sasa hivi ni tofauti.
Soon.
Unajua hata kama kuna kazi ambayo ulitoa ipo chini ya usimamizi itafanya kile iende ende tu.
Yep.
Lakini endapo kazi utafanya ukiwa chini ya usimamizi, kazi itaenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo video niseme soon tu inakuwa tayari.
Au sio?
Naam.
Eh bwana, twende tukaisikilize ngoma ya Mwana. Lakini pia unaweza ukaja Instagram, andika pale Fani Hulilo, utaweka comment yako baada ya kumsikiliza Mwana, utasema ngoma ni kali au tuipige chini. Bwana, kama raia wakisema bwana hatuielewi.
Hatuelewi hiyo.
Sasa sisi tutafanyeje sasa?
Nipige chini hapa.
Sisi tunawasikiliza wananchi.
Naam, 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 naam.
Basi tenzetu.
Nenda kwenye Instagram andika The One Ab pale, dondosha comment yako.
Yep.
DJ Marota wapigie baba.
Shana
Sound.
Cha.
ando sisi wakata umeme 2 na shana tu,
MRT Sound.
ando sisi wakata umeme 220 vichekesho kwenye mashine nikiwa na DJ Malota, habari ya mjini, nikiwa balo Mbagala moja hiyo.
Hili ni kopo jipya.
Yani ni wewe tu, ni wewe, yani ni wewe tu, ni wewe, yani ni wewe tu niliyegombana na wanangu,
Hili ni kopo jipya.
yani ni wewe tu niliyegombana ndugu zangu, yani ni wewe tu, ni wewe, yani ni yeye tu, ni yeye, yani ni yeye tu niliyegombana na wanangu, yani ni wewe tu umeniacha peke yangu, yani umekwenda mbali, hilo inauma, umeniacha na mwanao, lo inauma, yani umekwenda wapi, lo inauma, umeniacha na mwanao, lo inauma.
Hili ni kopo jipya. Hili ni kopo jipya. Hili ni kopo jipya.
Wo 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 wo.
Hatari bwana, hatari bwana.
Kazi nzuri, kazi nzuri sana.
Kweli nakubali.
Kazi nzuri.
Bro.
Unajua mtu ambaye ana uwezo mkubwa au mtu ambaye tayari ana experience kubwa kwenye kile anachokifanya, au ukisikiliza tu kuna namna fulani utagundua kwamba huyu anaweza.
Yeah.
Utagundua tu kwamba huyu yuko vizuri.
Naam.
Bana, uko vizuri mwanangu. Kazi nzuri, tunategemea mambo makubwa kutoka kwako.
Saluti bro, saluti bro. Yaani kazi kazi, alafu saa chingine ujue ambacho nataka nilongelee dogo bro.
Yeah.
Ujue mziki kama mziki yani. Sisi tunafanya hapo tupo chini sana. Alafu niamini kitu kimoja kwamba tukifanya kazi endapo hujasapotiwa inapotea.
Ndio.
Kweli, kweli.
Unaweza kuniuliza kwa nini inapotea?
Aha.
Juzi kati, yani sio juzi kati, mitandao kazi kibao zinaenda.
Aha.
Na kazi yangu ambayo nilifanya kazi moja inaitwa Ainogi.
Ndio. Ainogi.
Idea inaitwa Ainogi ambayo nimefanya kazi hiyo muda sana.
Hainogi.
Unajua muda sana kazi ambayo toka enzi za Magufuli upo uhai. Unajua kitu fulani nikaita kitu kimoja kinaitwa Ainogi. Lakini imekuja kusikia kazi nyingine pia inaitwa Ainogi
Ya msanii mwingine sasa.
ya msanii mwingine.
No.
Kwa sababu mataimu hiyo pia inakuja inakuwa linatuumiza sana sisi yani. Sababu mataimu ujue wasanii ndio tuwezi kusema labda idea zinafanana, lakini kuna ile kitu ambacho ukifanya kitu endapo mwingine akikisikia anaona kabisa hii kazi kizazi baba.
Okay.
Labda unaweza ukaniambia tu nikupe yangu isikie, afu unaweza ukaniambia na wewe msanii ulioisikia zinafanana.
Yeah.
Bwana, itabidi tufanye mpango tuchukue hiyo ngoma, alafu tutakuja kusikiza na huyo msanii.
Tuangalie anachokisema kinakuwaje.
Alafu tutakuja kuambia
Sawa, sawa. Jambo zuri.
Na
kutokana na time tu na nyomi la watu hapa.
Yeah.
Kwa hiyo next time tutalifanyia kazi hilo jambo hilo.
inabidi fanye kule kazi kwa sababu mziki ujue bro. Alafu mziki wa chini sana, wa chini sana maisha.
Yeah, ni kweli maisha haya.
Unajua mtu mpaka anaumiza kichwa, anaandika kitu, inamaanisha katuliza muda wake chini alifanya
Yeah,
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni
kazi. Kwa hiyo inabidi
ni kweli.
kweli.
tusaidiane hivyo tu katika maisha kwamba umuhimu kubuni tu,
Haina noma.
Yeah.
kubuni mali vitu visifanane ndio mziki usonge. Lakini unafanya mziki mtu anakuja kitu analalamika, kitu kinafanana, kitu idea hivi, inakuwa madhara pia katika mziki.
Okay. Yeah.
Unakuwa mziki hausongi.
Bwana tu tumelichukua hilo.
Salute.
Haina noma.
Okay. Ngoma yako inaitwaje?
Mazoea.
Mazoea. Okay, Mazoea yana tabu eh? Umefanya kwa nani?
Ananipa tabu. Kwa producer Pino.
Producer Pino.
Pino.
Okay, ina video?
Hapana.
Video bado. Kwa tusubirie wakati wote video inaweza ikatoka.
Soon. Wakati wote. Yeah.
Okay. Kwa Mazoea umeyazungumzia mapenzi, manini nini?
Nimezungumzia mapenzi.
Mapenzi kama kawaida.
Yeah.
Okay. Sawa, tusikilize hapa DJ Mrisho. Yana tabu mazoea jamani.
Mazoea.
Mazoea yana tabu. Okay, siku tu kuna yule yule badilisha.
Habari toyo asana tu
MRT Sounds.
ando sisi wakata umeme 220 vichekesho kwenye mashine nikiwa na DJ Malota, habari ya mjini nikiwa bado Mbagala moja hiyo. Yani ni wewe tu, ni wewe. Yani ni wewe tu, ni wewe. Yani ni wewe tu niliyegombana.
Call Mr. Crazy, what's up?
We mazoea yananipa tabu mimi, we mazoea yananipa tabu mimi, we mazoea yananipa tabu mimi, we mazoea yananipa tabu mimi.
Hii
Eti mama siwezi kusema sana, rudi nimekuzoea. Ona mama siwezi kusema sana, rudi nimekuzoea. Eti hivi ni nani atake kuamini mama, basi rudi nyumbani. Eti ndugu na marafiki wamekumisi sana, we basi rudi hani. Hivi ni nani atake kuamini mama, basi rudi nyumbani. Eti ndugu na majirani wamekumisi sana, we basi rudi hani. We ile saa ulioniahidi utaishi na mimi mpaka milele, sasa nashanga umeondoka kipenzi, basi rudi nimebaki mwenyewe. We ile saa ulioniahidi utaishi na mimi mpaka milele, sasa nashanga umeondoka kipenzi, basi rudi nimebaki mwenyewe. Rudi kipenzi, nimechoka maumivu, najitusi.
Hey. Bana umelia sana.
Amen.
Yaani da, umelia sana. Yaani huyo mtoto kama hajasikia jeuri.
Itakuwa kiziwi.
Jeuri huyo. Maana da kidume umelia sana. Hivi kumbe wabishi pia wanalia. Wewe ujue singeli ni mziki fulani hivi wa kibishi unajua eh?
Kulia muhimu. Ndio.
Yaani ni mziki ambao sio watu laini laini yani.
Ni mziki fulani hivi wa kibabe.
Hatari, hatari.
Na sasa sema wababe wenyewe ndo analia au sasa hivi da.
Sasa ndio hela bro.
Na pia ni washalainika.
Wanalia sana.
Washalainika.
Alafu kitu kingine ambacho uko kijui bro, kama mimi na huyu ana sasa hivi ni chama moja unajua.
Chama moja.
Udogo ambao udogo unamuona hapa na Medy Voice ni brand moja.
Blandi moja.
Ah,
Kwamba popote
Okay.
umetisha sana.
unaponiona mimi sasa hivi nipo na huyu.
Okay.
Do.
Kitu kimoja, yani kwamba meneja yake Medi na meneja yangu mimi, ambaye meneja yake anasimama kama Mama Zai.
Yeah. Aha.
Yeah.
Mama Zai meneja Kim, unajua
Manager Kim.
Ah.
na mimi pia nasimama meneja yangu hata Salma Sunguru.
Aha.
Okay.
Yani wote pia ni wakina mama ambao wameamua kutupa support. Wapo wengi akina dada T, wapo wengi yani.
Okay. Safi. Yaani kile kidogo wanachokipata
Yeah.
Yani huwezi kuamini bro, ndio maana nakwambia nimehama, nimetoka kwenye bakora nipo kwenye laza.
mnakigawana. Yeah. Ndio.
Kuna maana bro.
Sawa.
Nakubali, nakubali.
Mtu anapokuweka chini anapokuambia tulia, umiza kichwa, inabidi usikilize tu.
Kwa kweli.
Umesema kwamba Bakora na ladha iko vizuri sokoni.
Laza ipo vizuri sana sokoni bro. Laza inazidi.
Bakora nini kinachokosewa kwenye Bakora?
Bakora anachokosewa kitu kimoja. Unajua kuna mtu mwingine kashaweza kusikiza nyimbo ambayo ipo slow.
Ndio. Ndio.
Atasikiza nyimbo twende pale, twende kule, twende pale na mchaka mchaka. Anazima tu mjomba. Yaani sio simu nakupa live yani. Tushashuhudia sehemu kibao mtu afanya kazi yako yani.
Bwana, bwana, bwana.
Inazimwa tu bro. Yaani hapo hapo nashuhudia inazimwa.
Mtu anaona twende hapa twende kule, mimi sitaki kwenda popote.
Unaimba nini sasa? Mtu anakuambia unaimba nini, twende pale twende kule kibao. Yaani beat mpe, lakini huo ndo muziki ambao tunapenda kutumia. Hata mimi naimba Laza, lakini kuta nipo kwenye show live bro.
Ndio.
Laza napiga, lakini muziki wangu naopiga sana ni wa mshamsha.
Amsha amsha.
Sababu kwenye show live ukipiga Laza mzee inabidi kubalika sana, watu imeenda kazi.
Mna mipango ya kufanya collab labda na wasanii ambao wameshatoboa wenzenu?
Collab ipo, collab zipo
Yeah.
Zipo eh?
sana.
Yeah.
Maana bila collab, si wanasema bila collab inakuwa mambo hayaendi.
Yeah, hayaendi.
Hayaendi kwanza inogi yani kama inavyosimama hainogi yani, unajua.
Yeah, inogi. Yeah.
Metisha sana. Kuna wenzenu wanagoma wanasema bana ya so issue wala nini.
Okay.
Narudia tena kurudi pale pale. Uchawa ndo dili mjini.
Au sio?
Ukitaka kufanikiwa kuwa chawa.
Oya, mimi mwenyewe chawa kuanzia leo.
Babu.
Umekuja kwangu.
Ila wewe hapana. Ngoja, wewe uchawa wako kwa Kilanda.
Amekuja.
Wewe chawa Kilanda. Mimi hapana.
Hatari, hatari.
Yeah.
Bwana, tunashukuru sana kwa kuja.
Saluti sana bro.
Ngoma kali. Kwa hiyo video zitakapokuwa tayari basi mzilete
Saluti. Muda wote,
Muda wote.
tuzisababishe Channel 10 Plus pale.
saa yote bro.
Yeah.
Bana, karibuni jamani muda wote.
Thank you, thank
Asante
Hapa ni
you sana bro.
sana.
kwenu, jisikieni huru, njoeni anytime.
Salute, salute. Muda wote bro.
Au sio?
Yeah, muda wote.
Kazi kazi sana sana.
Pamoja sana.
Haipingi.
Mwenga
Hatari kabisa. Huyu hapa anaitwa Musa Muhenga. Anakuambia kibubu.
ni sababu simwe
Wale mavibubu wote wale. Baby tuma na kutolea.
huyu demu na sababu simwelewi.
Hatuwaelewi.
Huyu demu namwita kibubu mwi mwenzenu simwelewi. Huyu demu namwita kibubu mi sababu simwelewi.